Nakuchomole ona lukutupia mijapo nono shamba ila ulivyo
Umechoka.
Huyo mwenyewe mafunda huyo.
Pale hatari.
Anko vipi?
Hatari.
Shwari.
Hiyo. Ngomba hiyo. Umekutana.
Upi huyo?
Waulize hawa. Uongo huyo.
Mwongo, tulikuwa tu sehemu tu
Hamna. Unasalimiana saa 11 alfajiri?
Tulikuwa wote sasa.
Wapi? Mbona mimi na forget lakini.
Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na I hope uko vyema kabisa. Sasa ni kwamba kama tunavyojua klabu ya Young Africans baada ya kufanya matokeo mazuri kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League siku za hivi karibuni zilizopita, ni kwamba Young Africans katika mchezo ambao walicheza dhidi ya TP Mazembe ambao ulichezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, na Young Africans kujinyakulia ushindi mnono wa goli 3-0. Na katika mchezo huo kulikuwa matukio kadha wa kadha, hasa matukio makubwa ni pamoja na wachezaji kufanya vizuri katika mchezo huo, hususan wachezaji wa klabu ya Young Africans ambapo walisaidia timu yao kunyakua ushindi huo na kuiwezesha Young Africans kusimama nafasi ya tatu kunako kundi ambalo Young Africans ambapo yupo. Na ifahamike kwamba baada ya Young Africans kukaa nafasi ya mwisho kwa muda mrefu, baada ya mchezo huo kufanikisha kumfunga TP Mazembe na kuweza kujihakikishia kuwa na imani ya kuendelea kuwa na mwendelezo mzuri hususan katika mashindano haya na kuwa na imani ya kwamba wanaweza kufuzu katika hatua inayofuata. Sasa kama tunavyofahamu Clement Mzize tunaweza kusema kwamba alikuwa ndiye lulu wa mechi hiyo, yani ndiye alikuwa dhahabu wa mechi hiyo baada ya kufanya makubwa katika mechi hiyo kwa kuisaidia Young Africans kwa kufunga magoli mawili, ambapo moja goli namba moja ambalo lilifunga Clement Mzize lilikuwa ni goli ambalo la namna yake, yani goli la kideo, ni goli ambalo tunasema kwamba ni goli bora. Kwa hiyo Clement Mzize akaonekana kama fahari kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Clement Mzize amekuwa kama mchezaji ambaye amekuwa akipendwa kwa muda mfupi, na baada ya kufanya vizuri katika mechi hiyo Clement Mzize akaona apite na namna ambavyo mashabiki wanavyomuimba katika kipindi hicho baada ya kuisaidia timu yake, na aliweza kuzindua biashara yake ambayo ilikuwa ni ya duka, na aliweza kupata teja ndani ya muda mfupi baada ya mashabiki wa Young Africans kwenda kumuungisha mchezaji huyo. Hii ni kutokana na namna ambavyo alifanya vizuri, wakaona wakampe support katika biashara yake, na hii ilikuwa kama mfano na ilikuwa ni nyakati nzuri au ni nyakati sahihi kwa mchezaji huyo baada ya uzinduzi wa duka lake hilo na nyakati ambazo alifanya vizuri kunako kikosi chake cha Young Africans. Pia kuna video moja ambayo ikitembea au ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha akiimba, yani alionyesha uwezo wake nje ya mpira. Kwa hiyo Clement Mzize alidai ya kwamba ukiachana na kucheza ball amekuwa na kipaji cha kuimba, yani ni mwanamuziki pia ukiachana na maswala ya kuimba. Kwa hiyo Clement Mzize tunaweza kusema kwamba kama unavyoitazama hapo hiyo video au ulivyoiona, unaweza kukubaliana na kile ambacho alikisema kwamba yeye ni mwanamuziki, na ukiachana na swala zima la football kama wa mashabiki wengi wanavyomfahamu au walivyomfahamu kupitia football.